Patapo uongozi ama utakapopewa uongozi, ni masuala gani ya kwanza ambayo utaweza kuyazingatia na kuyabadilisha ama kuyaboresha? Tumeingia mitaani kuzungumza na vijana wawili watatu, tusikize semi zao kuhusu yale ambayo wanaona ni kipaumbele. Yetu ya Mizingile Jumapili hii ya leo tumeingia barabarani na kuzungumza na vijana kuwauliza tu swali moja kwamba iwapo watapewa uongozi, ima ni UMCA, ubunge, ugavana, useneta ama hata urais, je, ni kipi watakachokishughulikia mwanzo ama ni nini haswa watakachokifanya? Tuwasikize.
Sana sana ni vijana. Vijana sio ndio hawana kazi sana. So ile pesa county inapata, nita make sure ile pesa inapata inatumiwa vile inafaa.
Sasa utafungua ni kufungua biashara, utafungua ama utawapatia ajira vipi yani?
Kwa ile miradi, unajua kwa county ile pesa mingi huwa unakuta mingi inapotelea kwa mambo kama corruption. So nita make sure kila pesa iko accountable.
Mimi ni mwanafunzi hapa University of Nairobi, na ningepata nafasi kaa hiyo, kwanza kabisa ningeshughulikia maneno ya masomo. Masomo, kuna wanafunzi wengi sana hawa afford masomo na ni werefu, lakini wako nyumbani ama wengine hawajai kabisa attend shule sababu ya pesa. So kuna nafasi mingi wanasemanga kwa serikali maneno ya kuna hiyo CDF, hiyo maneno ya basari, lakini huwa hazikuji, zinakuja lakini kwa watu wachache, na huwa zinakuja kama zimechelewa pia. Hiyo ndo kitu ya kwanza ambayo ningeshughulikia.
For me, I would start off with the youth. I look for something to do, right? Even if it's like in Muthurwa market, I look for a space. I give them a space. If it to sponsor them like a 5,000, then they start off each, yes, to start off their business, what they would like to do, because they have potential and they know what they can do better.
If I could be the governor or the president right now, first thing I could look upon is the unemployment. There are a lot of youths outside here like us. We have the papers, we have everything, yet you are still unemployed. You know that. That's why unaona a youth is being killed by depression, not that because we are getting into too much, but because we want to be productive, yet the government is not giving us an opportunity. To curb unemployment, I will create some positions in the government.
First of all, I'd really change the situations in the hospitals. I am a medic and the situation in the hospital is not okay, especially public hospitals. We need more equipment, we need more things, but they're not there because to get this stuff, you need to get them from above. They have to be sent ndo zifike kwa watu wako chini. So people in hospitals are really struggling to get things that they should get without a struggle.
Young people are the one who have the transformation agenda for any country. Young people are innovative.